Not everything that crosses your mind must drop on your lips.
Ati wanasema ajenda yao ni mimi. Mimi nimewaambia mimi niko tayari.
Sasa wewe ukiwa unadanganya watu unaitwa nini? Unaitwa nani? Hapa Nairobi alikuja na Sakaja akasema atalete mashini ya kutengeneza chapati milioni 1 kwa kila siku. Ni uongo si uongo? Ni muongo si muongo?
Kama nyinyi mnataka kuniweka ajenda yenu, I am ready. Nitawashughulikia mapema na asubuhi na mtakipata.
Wewe Kasongo, makosa yako ndio inakufuata. Hapana lalamika sana. Wewe mwenyewe ndio ulisema utaleta machine ya kutengeneza 1 million chapatis per day. Ni uongo si uongo?
Mpango hawana, sera hawana, maono hawana, ati ajenda yao ni William Ruto. Si mlivyosikia juzi?
Hii makasiriko yote unaona ni hii bilioni 7 tumemtoa kwa mdomo. Atolewe asitolewe? Na hiyo ndio kazi yetu Kasongo. Kazi yetu tukiona unataka kula kitu ya Wakenya, tunakuanika na Wakenya wanaingilia, unawachana naye. So wewe endelea kukasirika, sisi hatuna haja na makasiriko yako.
Mkipima wale majamaa, kuna watu saizi yangu pale, ule mtu ya pepo ya ukabila na chuki, huyo ni mtu ya kushindana na yeye?
Wewe umesema watu wapunguze chakula, wasikule sana, si ndio? Kwa sababu watu wakikula wananona. Sasa Wakenya wananiuliza, ushauri yako kwa wale hawana chakula yote ni gani? Because they are Kenyans who have no food. As president, you are advising people wapunguze chakula. Wanauliza wewe William Ruto, wale Wakenya ambaye hawana chakula kwa manyumba zao, what is your advice to those people?
Huyo mtu ambaye anaumiza hata watu, amelete kisirani kwa familia yake, anataka kutulete kisirani kwa Kenya. Mimi nataka nimwambie, wewe umelete kisirani kwa nyumba yenu, kwa familia yenu umelete kisirani. Hatuwezi kukubali utuletee kisirani ya ukabila katika taifa letu la Kenya.
Nimeona huyu Kasongo amekasirika sana, analia kama panya imeshikwa na mtego. Na nilikuwa nimemwambia nitasukuma yeye, si nilimwambia? Nikamwambia Kasongo, wewe umekasirisha watu ya Kenya na hawalali. Hata wewe tutakasirisha wewe vile umekasirisha Wakenya. Wakenya ambaye umebomoa nyumba yao hawalali, hata wewe hutalala.
Mimi nimewaambia, ati walikuwa wanatangaza juzi ati oh, unaona vile tumefanya Ruto hata amekonda.
Watoto hawasomi kwa sababu ya kukosa fees, hawalali, hata wewe hutalala, si ndio? Tumsukume.
Wale watu ni mafala bwana, wale watu ni wapuzi ama namna gani? Sasa mimi ni mtu niko na akili, mimi napunguza chakula, naenda gym ndio niweze kuwa alert, nipange Kenya isonge mbele.
Anataka kutoa sisi kwa issues ati atupeleke kwa matope ya matusi. Sisi hatuwezi kuja hapo Kasongo. Wewe kwanza umeingia pahali mimi nilikuwa nataka wewe, si ndio? Si ameteremuka? Wewe ulikuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, umeteremuka, umekuwa mtu ya gossip. Ati kazi yako ni kusoma social media ya miaka 5 na kueneza gossip ile iko kwa social media. Zakayo ashuke asishuke?
Kwani mtu amebeba tumbo hivi na kichwa imevimba kwa sababu ya kukula, mnafikiri anaweza kupanga safari ya Singapore? Atapanga hata safari ya kufika hapa Eldoret?
Sasa wewe mambo ya Mwenyezi Mungu unaingilia wapi? Ati amesema ati wale watu wako na mwili wadogo ati hao ndio wataenda nao Singapore. Ati wale iko mwili kidogo hao akina Gacheri. Wewe Gacheri enda na Kasongo Singapore. Aende asiende? Huyu Gacheri aende na Kasongo? Yeah? Aende na Singapore.
Wale wa jamani washughulikie ama nisiwashughulikie? Niwanyoroshe ama nisiwanyoroshe?
Sasa wewe umekuja pahali tulikuwa tunataka wewe. Sisi tutakaa kwa mambo ya issues. Na yeye unajua kwa nini amekasirika? Nimemtoa nyama kwa mdomo.
Nyinyi hawa jamaa, mimi nawapatia ilani, msinijaribu, nitawamalizia asubuhi na mapema.
Sasa ndio amekasirika, si ati kwa sababu ya masikio, hapana.
Masikio tunataka akuwe kubwa, ikuwe kubwa, asikize ground.
Huyo mtu alifukuzwa bunge. Si alifukuzwa bunge? Unanimous, alifukuzwa bunge. Na alifukuzwa bunge kwa sababu ya ukabila. Alifukuzwa bunge kwa sababu ya wizi. Alifukuzwa bunge kwa sababu ya mauaji.
Kasongo asikize ground, asisikize? Wewe Kasongo, sikiza ground.
You have no business lecturing us in the Republic of Kenya. You have no space.
Ati unasema hao ni fala. Ati unasema ni wajinga. Ati walipewa mwili kubwa na Mungu. Sasa wewe kaa na mwili yako. Wachana na wale walipewa mwili sawa sawa na Mwenyezi Mungu.
And I want to say this without fear of any contradiction. You will lead nobody. You will lead nowhere. And you will lead nothing.
Itakuwaje wewe ni rais wa Jamhuri ya Kenya ati unasimama juu ya gari kusema ati kuna mtu hana bibi? Sasa hiyo inahusu wewe nini? Wewe si uko na bibi yako? Kama mwingine hana, what is your problem? Wewe ongea mambo ya hospitali, ongea mambo ya masomo, ongea mambo ya barabara, ongea mambo ya deni, ongea mambo ya usalama. Wewe umetoka juu unaongea mambo ya ujinga na mambo ya utoto. Ati unasema ati mwingine hana watoto. Si wewe uko na watoto wako? Hata kama hana watoto inakuudhi nini? Wewe Kasongo, pilipili usiosila. Eh?
Ati akajaribu kunijibu kwa kiburi ati, "Oh, mimi sikuli kwako." Sasa wewe bro, sikusema unakula kwangu. Nilisema punguza mahali popote unakula, punguza.
Mwili ni maumbile ya Mwenyezi Mungu. Kuna wamama hapa wako na mwili kubwa na hakuna kitu wamekula. Zile watu wote tuko na mwili kubwa, hatuwezi chagua Kasongo. Si ndio? Unajua Kiafrika, wamama kuwa na mwili kubwa tunafurahia, tunajivunia.
Na utafute gym, uende gym ndio ukae alert, uache kulala kiholela hadharani, uache kuharibu hewa. Pengine mkiwacha hiyo maneno ya kula mingi, pengine mtapata ajenda, mtawacha kusema ati ajenda yenu ni William Ruto.
Shida yako ni gani na wale watu wamepewa mwili kubwa na wale wamama warembo wamepewa mwili mzuri na Mungu, msimame. Wale wamepewa mwili na Mungu. Sasa Kasongo,
Hawa watu tuwapuuzilie mbali, tuwachane na wao, waende wakienda.
The adults listening to you are embarrassed. You are a poor representation of our generation. And we are struggling to identify with you.